Our viewers, leo tumeweza kutembea this place inaitwa Posikisa Pomwagi. This place iko located in Kisii, almost near to Keumbu. So leo tuliweza kutembelea mtu mmoja ambaye tumempata na from a request from a friend tumeweza kufika hapa siku ya leo, na tungependa kujua story yake since alianza kuwa mgonjwa lini hadi siku ya leo. Hapa tuko naye, tunataka atatuambia jina yake, alafu tutaanza kujua jinsi alianza kuugua lini na jani imekuwaje hadi siku ya leo. So unaitwa nani?
Juliana.
Amesema anaitwa Juliano. Yeye ambaye ndo story yake tuna cover leo na tunataka tujue ya kwamba tunataka tujue anaugua wapi na amekuwa akihisi vipi since aanze kuugua. So uliweza kufikia wapi katika shule yako, masomo yako?
Masomo.
Masomo umesoma ukafikia wapi?
Six.
Hapo ndipo ulianza kuwa mgonjwa tangia ukiwa class 6. Masomo yako iliweza kukatiza na hapo ama uliweza kuendelea bado?
Nikote.
Tunataka utuambie umekuwa ukihisi aje kati ya huyo muda mpaka wa sasa, inaendelea kuongezeka ama unaendelea kupona?
Inaongezeka.
Umeripoti yote ya hospitali?
General.
Kuna checkups ambazo umekuwa ukienda? Zimekuwaje? Zimekuwa zikisaidia?
Hapana.
Hazijakuwa zikisaidia? Tuko na watazamaji wetu ambao wako hapa. Wangependa kujua zaidi kuhusu unaugua kutokea ugonjwa gani na ni vipi ungependa wakufanyie.
Kifafa ni kifafa. Nataka wanisaidie niende Kenyatta, niende nipone.
Upewe dawa.
Nipone.
So jinsi ambavyo mmesikia ni kwamba ombi lake ni ya kwamba sisi ambao tunaweza kuitizama kipindi hiki, ni furaha yake itakuwa pale ambapo tutakuwa tumemsaidia yeye, yule mtu yeyote ambaye anasikia kutokea mahali popote, ile pesa kidogo ambayo utakuwa nayo ama msaada yeyote ambao utakuwa nayo kwake itakuwa ni furaha kwake kabisa. So unaweza tuambia
Tereza hapa ndani. Ongea, yeye ni nani? Alianza kunini hivi?
sasa nahitaji utaongea na sauti kidogo. Nataka useme sasa jina yako, ulianza kuugua lini, imekuteka how long mpaka wa leo. Utaanza tu kueleza tu polepole, useme mimi naitwa hivi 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 hivi. Nilisoma nikafika hapa. Masomo yangu nilimalizia hapa. Nimeanza kuugua tangia tarehe hii na haijakuwa rahisi. Nimepitia mambo mengi na ningeomba muweze kunisaidia. So hivyo ndio utaanza kusema sasa.
Langu nipone, wanisaidie niende Kenyatta, nipone, nitasema wanisaidie nitana.
Since uanze kuugua maisha yako imekuwaje?
Sikupona, hata nienda hospitali nilipata madawa hakuna nisaidia.
So journey yako imekuwa ngumu sana. Nataka uwaeleze ya kwamba since uanze kugonjeka, hata kufanya kazi zako imekuwa ngumu. Waeleze.
Naenda kufanya, nisaidie kufanya.
Kabisa.
Kwa majina ninaitwa Jacqueline Morao Mboga kutoka Bosikisabo Mwagi, mji wa KEUMBU, ni KEUMBU Ward. Huyu ni msichana wangu, amekuwa ameugua kwa miaka 15. Ameugua, ameteseka, tumezunguka mahospitali, tumeuza kila kitu, tuliuza ng'ombe tulikuwa nazo kwa sababu ya kuugua, tuliuza shamba hadi tumemaliza kuuza shamba sababu ya ugonjwa. Kama wanadamu tumefika mahali tumelemewa kabisa. Huu mzigo kama mama umekuwa ni kama umenilemea, maana huyu msichana anahitaji madawa, hawezi lala bila kumeza madawa. Na madawa yako expensive sana. Kuna dosi ingine ninanunua kwa 12,000 per month, kuna ingine ninanunua kwa 7,000 per month. Sasa ikifika hiyo dawa imekosa, huyu mtoto anaanguka sana, alianza kuanguka kama kifafa, akaanguka kwa jiko. Ukiangalia miguu, aliumia miguu, kaumia mguu mmoja. Sasa alikuwa anafanyiwa skin graft, na katwa nyama mguu kutoka mguu ingine, anapandikiwa nyama kwa mguu mwenye aliugua. Aliugua mpaka mifupa ikaonekana. Sasa inafika wakati mguu unaanza kutoa maji kutoka ndani. Tukaambiwa kutoka Kisii tuende Kenyatta ili tukampeleka huko akaangaliliwe huu mguu akapata kutengenezwa ikuwe sawa. Lakini ikafika kama familia tuko jini, tuko na watoto wengine wako shule, hatufikii matibabu ya huyu msichana. Inafika sasa inakuwa ni kama ni ngumu sana kama mzazi. Sasa nimefika mwisho kama mwanadamu, wapendwa. Wengine wametusaidia kwa wakati mwingine, lakini ninawasihi, ninawaomba sababu hii mzigo bado uko na tunahitaji, tunawahitaji nyinyi sasa. Maana kwa wale wenye wananiangalia na wananijua wametusaidia kwa kiwango kingine. Hata sasa bado tunahitaji usaidizi ili huyu msichana apate madawa, tukapate kumpeleka Kenyatta akatengeneze huu mguu, maana huu mguu anafika usiku wa turali, kuna muuma sana. Sasa huyu msichana ni kama anapitia mambo magumu sana, na mimi bado kama mama nimefika ile hali hata mimi nimekuwa mgonjwa, maana mimi mwenyewe niko na ulcers, niko na pressure sababu ya hii ugonjwa. Huyu mtoto anafika saa zingine anakimbia kama wazimu, anatoroka. Nilikuwa nafanya biashara nikaacha, maana sina hata capital, ninamchunga. Sasa siwezi, tumelemewa kupata hata 100 ni kazi ngumu sana, maana tuliuza kila kitu tumemaliza. Wapendwa, ninawaomba kama mwenye ako na utu akapata kutusaidia ili tukapata kusongesha maisha ya huyu msichana, maana bado ananihitaji kama mama na sina uwezo. Hayo ndio niko nayo tu. Huyu msichana alianza kuanguka kama kifafa akiwa standard 6. Kufikia hapo tukaanza kumpeleka hospitali, tukampeleka hospitali ya KEUMBU Sub County, akaanza na matibabu. Kufikia hapo akaendelea, akaendelea, namaliza siku moja anaanguka, namaliza siku ingine anaanguka, akiendelea kuongeza, sasa kuugua sana. Ikafika 2012 huyu msichana akaanza kuzidi sana, anaangukanga mara kwa mara, hata siku anaanguka mara 5, mara 6, mara 7, alizidi sana kuanguka. Sasa huyu msichana akaendelea tu, ikafika 2021, ilikuwa ni Januari tarehe 1, ndio akaangukia jiko, akaweka mguu juu ya jiko akaugua. Sasa huyu mguu vile alichomeka, ndio tukampeleka hosi moja akatibiwa, tukamrudisha nyumbani. Kukuja nyumbani akaanza akazidi kuchomeka sana na kunuka vibaya ndani ya nyumba. Tukamtoa tukampeleka KDRH huko General, akaanza kutibiwa huko. Ndio sasa akaanza, daktari akasema mguu umechomeka sana hadi mifupa ilikuwa inaonekana. Sasa akaanza kufanyiwa kitu hiyo tunaita skin graft. Walikuwa wanamkata nyama wakimwekea huu mguu sasa. Tukaishi kwa mwaka mzima huko hospitalini, bili ikaenda juu, Hata ikabidi wakati huo hatukuwa na kadi, akatibiwa hadi bili ikafika 560,000. Ikabidi sasa tukausha hata shamba tukamtolea hapo hospitali. Sasa kutoka wakati huo 2021 akazidi sana, anaumia sana, akianguka anaangukia hata jiwe, akianguka anaangukia hata kiti chochote, mahali anaanguka anaumia. Ukimtazama uso wake ako na alama kila mahali, anaumia vibaya, anakuwa na vidonda donda kwa uso, maana anaangukia kitu chochote. Inakuwa ni changamoto kwangu sababu niko na watoto wengine ninawalinda, ninatafutia. Sasa inakuwa ni kazi kumlinda nyumbani ili niende kutafuta kwa ajili ya wengine, maana wengine wako shule wanasoma. Sasa hiyo changamoto ndio inakuanga kazi kukaa nyumbani na kumlinda ili asianguke aumie. Inabidi kama nimetoka naenda hata sokoni, naitwa tena ameanguka ameumia vibaya, nampeleka hosi. Changamoto niko nayo sasa ni kumlinda. Huo kumlinda kwake sasa inabidi niache kila kitu ili nikae na yeye, lakini na hiyo inashindikana kwa haya maisha, maana ninatafuta. Sasa inafika ni kama huu ugonjwa umemlemea sana. Siku hadi nyingine ako damu, hakuna siku tutaweza lala bila damu kutoka mahali ameumia. Sasa kama mzazi imefika, kama nimefika mwisho, nimeng'ang'ana kusaidia huyu msichana, nimeng'ang'ana, nimeuza shamba, nimeuza ng'ombe nilikuwa nazo, nilikuwa nakamua maziwa ninauza, ikabidi sasa niuze ili nimsaidie huyu msichana wangu. Maana mimi kama mzazi, ukiona mtoto wako akiwa virako hivi mnamtazama, unasikia tu ni machozi, unajaribu kusaidia ili ukamsaidie na yeye akuwe mzima. Lakini imefika wakati mimi kama saisi nimefika mwisho wapendwa. Nimefika mwisho kama mwanadamu, maana huyu mtoto anahitaji bado matibabu, anahitaji madawa, anahitaji apelekwe Kenyatta afanyiwe huu mguu ukapate kurekebishwa ikuwe sawa. Anahitaji madawa yale ya kumzuia kuanguka, nikapata kupata hayo madawa siyafikii, maana niko chini kabisa, hali sasa nimekuwa chini. Sasa ndio maana ninawasihi wapendwa, yeyote anatutazama, hii historia ya huyu mtoto kutoka hiyo miaka amegonjeka 15 ni refu sana, maana hiyo miaka 15 kung'ang'ana usiku na mchana inakuwa ni kama nimeishiwa kabisa. Mimi sina chochote, hata kama usiku wa leo hakulala, aliteseka usiku mzima tuking'ang'ana kumsaidia, tunashindwa wakati kama wakati hatuna dawa inakuwa ni mzigo sana. Sasa wapendwa, hii story ni ndefu vile mnaisikia hivyo. Kufika saa hii, masaa ya sasa ninahitaji usaidizi wenu. Chochote mtakapo, ukiwa na 10, ukiwa na 20, pesa msongeza mahali ili apate matibabu, apate kupelekwa pale Kenyatta atengenezwe miguu, akapate kupata madawa yale ya kumzuia kuanguka. Ndio maana na mimi nikapate furaha na amani moyoni mwangu kama mzazi wa huyu msichana. Hiyo ndio tu nilikuwa nayo. Pendwa, wacha Mungu awasaidie na awaonekanie. Mkitazama hayo na mkiangalia na kusikia, utasikia ni huzuni tu kama mwanadamu wapendwa. Ukiwa hauna chochote, niko na watoto wengine wako shuleni. Kama saa vile ninaongea hivi wapendwa, niko na mtoto mwenye ako college, vile niko hivi amefukuzwa, renti hana, amefungiwa nyumba, kila kitu ameambiwa aende atafute renti. Mimi mwenyewe sina hiyo renti, ninawasihi tu hata angalau nikipata hata fare atoke huko shule akuje tu nyumbani badala ya kuhangaika pale. Sababu ya ugonjwa wa huyu msichana sasa ndio imefanya hata sifikii hao wengine hata masomo yao. Ninakaa tu nikiishi tu maisha tu, ninang'ang'ana na watoto wengine, hata masomo ya watoto wangu siyatimizi vizuri vile inatakikana, sababu sina njia ya kulisha watoto hata wao wengine. Mungu awabariki tu na watende mema.
Kwa majina naitwa Boniface Omboga, ndio baba ya msichana. Msichana tulimzaa vizuri, kafika anaanza shule yake vizuri. Siku moja asubuhi akitayarisha kwenda shule, tukapata msichana ameanguka chini, tukaona kama ni malaria asubuhi. Kutoka hapo kumpeleka hospitali kupimwa malaria, akapewa madawa akarudi nyumbani. Kutoka hapo akaendelea kuzidi kuanguka kama kimchezo mchezo, mpaka sasa imefikia hiyo ugonjwa imekuwa permanent, imezidi. Ikafika tumejaribu kumsaidia, kawa bahati mbaya akaanguka akachomeka. Kuchomoka nayo ndio anatolewa nyama upande mguu mmoja, kwengine anawekwa kama kiraka. Hiyo ni maisha inahitaji pesa. Akakaa mwaka moja kwa hospitali, yenye tulikuwa nayo tuliuza kwa sababu ya bili ya hospitali. Damu ilikuwa inataka ongezewe, madawa anatumiwa ni expensive. Mpaka saa hii imefika ameanza kukimbia kama mwendo wa simu, kwa sababu hiyo ugonjwa imeingia ndani kabisa. Sasa inatakikana apelekwe hospitali Kenyatta. Tafadhali tunaomba usaidizi. Kama wazazi tuko na huzuni, kwa sababu hata ukiweka chakula kwa meza na mwingine anateseka, huwezi ingia. Kwa hivyo iko shida kubwa sana. Tunaomba tafadhali mwenye anatoa hata shilingi 20, 10, hiyo pia ni pesa, ili tusaidie maisha ya huyu msichana, naye akipona naye afurahi kama wengine. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, hatuna chochote. Hii maisha watu ukiangalia msichana ako na yeye anajivunia akae na maisha mzuri kama binadamu. Hii kukimbia kwake sasa ni ng'ombe unafunga, ni yeye unafunga kwa nyumba, ni shida kubwa sana. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, sina maneno mengi.
Ana ako na miaka ngapi?
Sasa hii ako na miaka 23 mpaka saa hii. Shule, mambo ya shule aliacha kwa sababu ya ugonjwa, na yeye anataka kusoma kama mwingine. Hata sasa anajiuliza, na mimi sasa nitakaa bila kusoma, na ako na tamaa ya kusoma. Tafadhali tunaomba usaidizi kwa hisani yenu.
Namba yangu ya simu ni 0715 55 37 27. 0715 55 37 27. Inaleta Jacqueline Moraa Omboga. Jacqueline Moraa Omboga. Ya mwisho nilikuwa nataka kusema ya kwamba ninawashukuru nyinyi nyote mahali popote mko, mahali mnatusikiliza kutoka. Ninasema ni asante kwa kuchukua hata muda wenu kutusikiliza na kututazama. Ninasema ni asante. Mkiendelea tu kutusikiliza na kukuwa na huruma, wacha Mungu awabariki na awatendee mema. Na tena mkono unayotoa, hata Biblia inasema utabarikiwa. Kwa hisani yenu ninawashukuru sana. Mungu awabariki na awatendee mema. Mahali mtaenda tu kung'ang'ana na kutoa, ninajua ya kwamba maisha ni magumu, si kwetu sisi peke yetu, lakini ninaomba ya kwamba Mungu mwenye anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Mkinyosha mkono tu kwetu, na nyinyi Mungu atazidi kuwazidishia maradufu. Mbarikiwe, Mungu awatende mema, mkiendelea tu kutusaidia kwa huruma zenu. Asanteni.